Hivyo sasa nawashukuruni sana hawa wote wa jamaa waliotenda hiki kitendo, waliotenda haya matendo mema mahali walalapo, waamkapo, waendage kumashamba kwao kule na kurudia.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Mungu awe kingo yao, Mungu awakinge, Mungu awazungushe kumaparsele na manyumba wanapojilaza amo, awazungushe uwepo wa Roho Mtakatifu, awazungushe upango, sio upango wa miti wala wa vyuma wala wa mianzi, nasema upango wa Roho Mtakatifu, awazingire, awazingire wote kama vile walivyo waliojitolea kwa msaada.
ndiyo. Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Napita na mmoja baada ya mwingine nasogea, nimekaa kati hapa, nataka niweze kuzungumza na dada yetu. Habari yako?
Nzuri, mzima kabisa.
Mzima? Hivi ndo mara ya ngapi unahojiwa?
Mara ya kwanza.
Ndo mara ya kwanza.
Ndio.
Jina lako unaitwa nani?
Naomi
Unapatikana wapi?
Kie.
Mara ya kwanza wewe kuingia kwenye kwaya yetu hii hapa, labda ulikutana na changamoto gani? Maana kuna ile nimejiunga lakini labda marafiki ambao nipo nao yani hatuendani vile.
Sijaona hivyo.
Haujaona hivyo? Maana kuna wengine wanaweza kaenda kanisani kutafuta marafiki, kuna mwingine anaenda kujionyesha. Sasa sijui wewe ulienda kwa sababu gani?
Sijafuata hivyo vyote.
Hujafuata hivyo. Umefuata kwenda kumwimbia Mungu.
Ndio.
Labda kwa upande ambako unaishi huko nyumbani, labda wewe huwa ni mtu wa aina gani labda ukiwa na familia?
Sijaelewa hapo.
Ukiwa nyumbani kule, ukiwa na wazazi, labda wewe ni mtu gani, yani ni mtu wa aina gani ukiwa na familia? Unakuwa ni mtu simple sana, kucheka nini?
Ya kucheka kwangu ni kawaida.
Ni kawaida. Na ndio maana nimeona umecheka kwenye interview.
Ndio. Ndio.
Basi neno moja kwa wakondi kondi ambaye nimetoka kuongea naye na wengine, neno moja kwa kile ambacho wanakiandaa kukipika na nyie kukipokea kwa uzuri.
Yeah. Asante.
Bana amesema asante. Makondi zetu bana wanafanya vizuri, wanapika nyimbo ambazo zipo sawa. Ukitaka kuwafuatilia bana, wamesema wafuatilie. Nuru Hai hii hapa. Bana tusogee na mmoja baada ya mwingine. Kuna dada ambaye ananikimbia kimbia, lakini nimesema kwamba nitamwinda hadi nimkute. Lakini hapa nimemweza. Iwache. Mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Ndio style
Hakuna cha kubadilisha, maana kwa yetu naipendaga tu sana.
unaipendaga sana.
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Naitwa Safi.
Neno moja kwa makondi zetu.
Hongera zao tu kwa sababu wanajua kufundisha waimbaji masauti na kujua kucheza sawa.
Ndio.
Kupunguza ile kucheza sana, hata tu niwape hongera zao.
Ndio.
Ndiyo.
Hivi ukiwa unaimba unaweza ukawa unacheka?
Kutabasamu sio kucheka.
Kwa hiyo unatabasamu.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukiwa kwenye kuimba hivi labda unaweza katokea siku ukacheka.
Hapana, nadhani karibu.
Sasa ukicheka, mfano ukicheka ukiwa kwenye mazoezi unacheka afu huku ukiwa unaimba, adhabu gani ambayo inakukuta?
Adhabu tena. Tunakunywa maji.
Unakunywa maji.
Ndiyo.
Du, maji. Sasa ukicheka tena.
Tena ingine maji.
Ukicheka tena waache.
Maji tu.
Kwa hiyo jaza tumbo. Bwana tunasogea na mmoja baada ya mwingine. Habari za jioni.
Salama.
Mzima. Kila alichokiongea dada pale ni kweli?
Mzima kidogo. Ni kweli.
Kwa hiyo mtu akikosea adhabu yake ni nini?
Ni maji kama kawaida kabisa.
Sasa ikikutana na wewe hapo umekosea, ni maji.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo ni maji. Yeah.
Kuosha viti mle.
Ndo hatari hiyo sasa.
Kufyajia.
Nakwambia ndo kila kitu yani. Maana hapo ni kawaida.
Sasa mbona mmesema maji tu?
Maana maji, kufyajia, kuosha nani hivi mavyombo maviti nini sijui. Ni hatari kabisa kama kawaida.
Maana niliwahi kuona siku moja hivi Adolfina ameadhibiwa, alikuwa anaenda kufyajia pale kila siku.
Alifaa vibaya hivyo hivyo.
Alifanya vibaya. Basi neno moja kwa makondi, na tunataka tuweze kujua jina lako na una wadhifa gani.
Mimi kwa majina naitwa Chidi Baindula Sango.
Ndio.
Mimi ndo kontable wa kwaya hii hapa, na tumeshukuru sana kwa makondi zetu kwa sababu wanafaa kazi nzuri sana.
Ndio.
Maana wanatufurahisha mpaka Mama huyo hapa anapata wazifa kupata wadhamini kama na hawa.
Ndio.
Kiukweli tunashukuru sana kwa makundi hawa.
Ndio. Kwa sisi Sadi TV neno moja.
Sadi TV kiukweli mnafanya kazi nzuri na tunawashukuru hivyo hivyo pia kwa sababu kufanya hivi mpaka kujulikana hadi juu. Tunashukuru sana nyinyi pia watu wa nani wa Sadi TV. Asante.
Contable, wewe ndo contable.
Yeah.
Ni mtu ambaye anatumia mahesabu.
Mahesabu nyingi sana, maana hela zinaingia. Unapiga hesabu sana kichwani yani.
Ndio. Labda nitake kujua leo umeingiza shilingi ngapi kanisani?
Hata kidogo yani.
Hata kidogo. Du, I say. Asante. Lakini naomba uweze kuzungumza kuhusiana na jinsi bibi anavyoimba, labda aongeze hichi, apunguze hichi.
Safi. Unaniulizia mambo mazuri sana. So unaona bibi huyo hapo. Kiukweli anajua kuimba kwa sababu unakuta mtu ambaye anafika kwa hiyo umri kama na hiyo. Maana alikuwa anaimba hata huo utotoni hapo mpaka kufikia hiyo wakati anaimba vizuri sana.
Ndio.
Kiukweli kabisa maana bibi anaimba kabisa vizuri sana.
Asante sana. Bana nasogea na nataka nimalize kabisa. Habari za jioni.
Salama.
Labda natamani kujua jina lako na una wadhifa gani?
Majina naitwa Tobias Shomari.
Ndio.
Mimi ni makamu mwenyekiti wa kwaya hii.
Makamu mwenyekiti.
Ndio.
Du, I say, lakini samahani maana nimekaa nyuma yako.
Haina shida.
Sawa. Basi neno moja kwanza kwa kwaya nzima, lakini neno moja pia kwa sisi Sadi TV na neno moja kwa bibi.
Kwanza ni washukuru kwa hiki mnachokifanya. Ni ukweli usiopingika kwamba kazi nzuri mnaifanya na juhudi kubwa ambayo mnaonyesha. Kwanza ni upendo kwa bibi, pia na kundi letu la Ikwaya. Niseme kwa bibi, tunasema hongera sana kwa sababu bibi kabaki peke yake, ni mjane, hana mume, lakini maisha yake anategemea Yesu. Ndio maana kila wakati anakaa na kutafakari maisha ya baadaye kwamba atakwenda wapi. Ndio maana yumo ndani ya kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo ana juhudi kubwa sana tu kanisani na uimbaji pia.
Ndio.
Maana ukitazama mabibi wengi, hata ukitembea mitaani ni wengi tu. Wengine wanajishughulisha tu na mambo yao ya anasa, shughuli za pombe na vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini bibi yeye kajichagulia tu kumtumikia Yesu.
Ndio.
Na ni mwimbaji mzuri. Na kama alivyosema anaweza akatuma, na amesema hapo ataongea na walimu, na walimu wameshamkubalia, atasema wataangalia jinsi gani ya kumtafutia nafasi walau na yeye atume.
Ndio mashabiki wanavyotaka. Maana tunakutana na comment nyingi sana. Kwa nini msiongee na viongozi labda haweze kuimba hata nyimbo mbili au tatu? Na kuna wengine ambao labda kiongozi mwenyewe wa Sadi TV ataweza kuzungumza na nyie, maana kuna taarifa yenu ambayo ipo mezani.
Nashukuru kwa sababu walimu wote wapo.
Ndio.
Na majukumu haya ya uimbaji yapo mikononi mwa walimu.
Ndio. Ndio.
Na walimu wana juhudi kubwa la kumfundisha bibi. Na uzuri wa bahati bibi ni muelewa sana na anaelekea kwa yale anayoambiwa na walimu wake.
Ndio.
Hilo tunashukuru. Na yeye sio mkaidi, sio mkatazi, ni mtu anayefuata yale anayosema walimu.
Ndio.
Asante. Naamini tu ataweza kupitia Mungu.
Ndio. Kwa hiyo nafasi labda aimbishe ataweza.
Ninaamini ataweza kwa juhudi alizonazo. Kwa sababu walimu wanamtumia kama chombo.
Ndio.
Na yeye anajipa juhudi la kusema na yeye aweze. Ina maana naamini tu hata kama sio mkutano, hata mkutano wa pili ataweza tu.
Sawa. Kwa hiyo kwaya aiza huo wimbo ambao mtaweza kuimba, akiweza kuhusika kwenye kuimba yeye, je, tutarajie viewers ngapi kwenye akaunti yenu?
Kwa vile watu wanavyomtazama na kutazama pia kwaya nzima, tunaamini tutaongeza viewers nyingi kupitia bibi.
Ndio. Asante sana.
Ndio.
Bana, tunataka tuweze kumalizia sasa. Habari za jioni.
Salama.
Kwa majina unaitwa nani na una wadhifa gani kwenye hii kwaya?
Kwa majina naitwa Lebon. Mimi ni mwalimu wa kwaya pia.
Ndio. Mwalimu wa kwaya.
Conducteur.
Mbona makondi ni wengi?
Tuko wanne.
Wanne.
Yeah.
Kwa hiyo huyu asipofika huyu anashughulika.
Mwingine anapambana.
Na wote mkifika,
Wote tukifika tunapambana tu hivyo hivyo.
Aidha kuna mkubwa, mdogo, wa katikati.
Ndio hivyo. Ndio maana yake.
Ndio hivyo. Basi wewe ni kama wangapi?
Mimi ni wa pili.
Wa pili.
Yeah.
Basi neno moja kwa wale ambao wameweza kufanya kitu kama hichi hapo.
Kwamba mfanya hivi, Mungu awabariki.
Ndio.
Na tunasema asante sana kwa sababu inampa bibi moyo.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo umejisikiaje kwa bibi kuletewa vitu kama hivi?
Mimi nimefurahishwa sana.
Ndio.
Basi na mimi ningekuwa na uwezo, ningekuwa namsaidia kama hivi, lakini uwezo sina, kwamba wako na uwezo wazidi kabisa.
Kwa wale ambao wameweza kufanya kitu kama hichi, labda unawaambia kitu gani?
Wazidi kufanya hivyo.
Ndio. Mzidi kufanya hivyo.
Wazidi, wasichoke na wazidi kumfuatilia na kutufuatilia pia.
Ndio. Maana umeikazia mzidi kufanya hivyo.
Yaani wasiachie hapa.
Wasiachie kwa huyu bibi.
Wasiachie kwa huyu bibi. Yaani waendelee, wasiachie hapa.
Waendelee.
Waendelee, sio kwa huyu bibi, waendelee kwa huyu bibi.
Kwa wengine na wengine. Asante sana.
Asante pia.
Bana, tunamalizia na wa mwisho afu turudi kwa bibi, maana nina zawadi yake nyingine bado za jioni.
Salama.
Labda kwa majina unaitwa nani na unapatikana wapi?
Mimi kwa majina naitwa Wilonja Mchindi wa Kindimbo. Napatikana hapa kambini.
Ndio.
Zoni ya 3, J ya kwanza, 8 kwa 7.
Naona umeshikilia gita. Sijui hapa ndo bezi, sijui nini.
Amna, hii hapa ni solo.
Solo.
Yeah.
Kidogo unaweza kutugusia kidogo.
Siwezi, mgusaji ni huyu hapa kama alivyo wapo mwalimu. Nimemshikia tu kama rafiki.
Mimi nikafikiri ba unatamani, yani wewe ndo mwenyewe muhusika.
Amna.
Yeah.
Mimi ni kiongozi tu.
Kwa hiyo huwezi kugusa hata kidogo.
Washikaji wapo wanaweza kushika hivi vitu. Yeah.
Basi neno moja kwa bibi.
Bibi namtakia moyo wa kuzidi kumpenda Mungu kwanza.
Ndio.
Alafu aendelee na kazi yake, maana ni watu wachache wa umri wake ambao wanaweza wakajikita katika mambo kama haya. Wengine wanaweza wakaona ni utoto.
Ndio.
Wengine wanasema huu ni ujana. Sawa. Sasa ujana ni maji ya moto, acha tujiheshimu. Lakini kwa kumpenda Mungu, yeye angalie heshima yake, angalie umri wake, anafanya kazi.
Ndio.
Kwa hivyo inaonekana anafanya vitu hata zaidi ya uwezo wake, lakini huo ni upendo wa Mungu ambao uko ndani yake. Hivyo naweza nikamtakia azidi.
Ndio.
Ya, maana Mungu ndio huwa anamfungulia mtu milango.
Ndio.
Labda angekaa tu nyumbani, haya yote yanayofanyika hapa yasingefanyika.
Ndio.
Lakini kwa kuwa Mungu anayemtumikia ana uwezo wa kila kitu, hata yeye anayoyaona hayategemei.
Ndio. Ndio.
Ya, kwa hiyo azidi.
Asante sana. Neno moja kwa sisi Sadi TV ambao tumehusika kuleta hivi vitu hapa, maana tumeagizwa na vimeweza kufika kwa muda sahihi kabisa.
Kwanza niseme Mungu awabariki sana.
Ndio.
Kwa maana mmefanya jitihada kubwa katika kumtafutia bibi huyu riziki. Ya, kwa kuwa wengine labda wangefika mahali hapa wanapata ile interview ya mwanzo ambayo ndio ilileta haya yote. Lakini walipoyapata labda wangekimbia.
Ndio.
Au wangeficha, wangekuja na nusu. Lakini haya yote ambayo tumeyaona ni moyo wenu pia kuwa mkunjufu, na hivyo tuseme muendelee na moyo huo.
Ndio.
Ya, na karibuni sana katika viwanja vyetu, maana haya maeneo yote ni maeneo yetu ya Nuru Hai.
Asante sana.
Okay.
Bana, tunataka tuweze kumaliza sasa. Baada ya kupita na viongozi wangu pamoja na madada zangu, mwisho wa siku tunataka tuongee na bibi tena aweze kutuambia kitu labda kwa kuweza kuaga kupitia interview yetu. Sisi kama Sadi TV bana huwa hatuendi na kitu cha mtu. Hela yako iliyobaki hii hapa. Kwa kile ambacho mmeweza kufanya, kwa kiasi ambacho tumeweza kukipata, ile nusu ambayo ilibaki ndo hii hapa tumeweza kuifikisha, maana hatuwezi kula mali ya mtu. Kama ni zawadi, kama ni kitu chochote ambacho unataka kukifikisha, itafute Sadi TV, itaweza kufikishia mzigo wako sahihi kabisa. Lakini unachokitaka ndio kitu ambacho tutaweza kukitembelea. Na huu hapa ni mzigo. Amesema kwamba ununue soda. Akili haipo bibi, yani anaona kama mapicha picha fulani hivi.
Nachanganyikiwa.
Bana, yani,
Ningali nachanganyikiwa. Kushukuru kwa maradufu kunachanganishaga mtu akili.
Ndio.
Juu nilishukuru maradufu maradufu hesabu.
Maradufu maradufu. Hadi kuna vingine anaanza kufikiria. Ni basi tu.
Yani.
Yaani unaona hadi maneno yanaisha jamani, maneno yanaisha. Anatamani hata angekuwa na yeye na watoto angewaagiza bana ingizeni sasa hivi hapa, lakini ataingiza mwenyewe.
Utaingia.
No, na vitu kama hivyo. Lakini tusiongee vingi sana. Sisi kama Sadi TV ukituagiza lazima tuweze kufikisha mzigo kwa usalama kabisa. Bana ya kuna dada Zaina, big up sana kwa hichi ambacho umeweza kukifanya. Kuna Everina, kuna dada yetu mwingine huyo hapo ameweza kufanya kitu cha maana sana. Oanja naye ameweza kufanya kitu cha maana sana. Kuna Elena ameweza kufanya kitu cha maana sana. Na wote ni wanawake bana, wameweza kumsikilia huruma na kusema kwamba bana sisi tunataka bibi aweze kupendeza, nguo zenu zimefika za hali ya juu sana.
Yes, yes.
Maana bibi kama huyu hapa kuvaa nguo kama ile pale, labda kuna wengine mabinti wanamuonea wivu, unaona, lakini tumeweza kumnunulia kitu kama hicho ili ibaki kumbukumbu kwake. Na wale ambao wameweza kufanya hivyo, tena narudia bana, Nesto bana, hawa watu nimewakubali sana. Kupitia Sadi TV tumependa sana na big up sana. Ikiwa tumemaliza interview yetu, basi muweke link hii hapa kwenye status zenu na kuweza kuisambaza, na tumeshukuru sana bana. Bibi, bariki sasa hata kipindi chetu.
Mimi nabariki. Mimi nashukuru.
Mimi sipendi yani ukiwa mnyonge mnyonge, mimi sipendi yani.
Ni juu ya hii hali ya sasa hivi tu. Ni juu ya hali ya sasa hivi. Sasa nawashukuruni sana hawa wote wa jamaa waliotenda hiki kitendo, waliotenda haya matendo mema, mahali walalapo, waamkapo, waendage kumashamba kwao kule na kurudia.
Ndio. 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 Ndio.
Mungu awe kingo yao, Mungu awakinge, Mungu awazungushe kumaparsele na manyumba wanapojilaza amo, awazungushe uwepo wa Roho Mtakatifu, awazungushe upango, sio upango wa miti wala wa vyuma wala wa mianzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nasema upango wa Roho Mtakatifu, awazingire, awazingire wote kama vile walivyo waliojitolea kwa msaada. Sijui naweza wapa nini. One niko nasema nachanganyikiwa. Nitawapa nini? Nitawalipa nini? Mungu ndio wa vyote. Ndio atakawakumbuka, atawalipa.
Ndio. Ndio.
Wakikazana na matendo haya na kuwa na roho safi, watafika mbinguni wakule mezani pamoja na Yesu.
Ndio. Ndio.
Na washukuruni sana, tena sana, tena sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shukuruni kubwa iwafikie mahali walipo.
Ndio.
Walalapo, waamkapo, Yesu awe kingo.
Ndio. Ndio.
Yesu awe kingo.
Ndio.
Mahali waendapo kukazi huku kumashamba, Yesu awe kingo.
Ndio.
Kwenda kwao na kurudi kwao, kingo ni Yesu.
Ndio.
Nashukuru sana. Sina chenye nitawapa.
Asante. Ndio.
Sina chenye nitawapa mimi.
Ndio.
Nitawapeni nini?
Ndio.
Nitawapeni nini?
Ila Mungu tu.
Ni Mungu tu ndio atawalipa haya yote wanaotenda.
Ndio.
Yaani Mungu ndio tajiri wa vyote.
Ndio.
Hata kufika mbinguni
Ndio.
ni baraka kubwa, ni utajiri kubwa. Kula na Yesu meza moja siku za maisha yao, kuachana na dunia. Ili ni nyingine utajiri.
Ndio.
Ndio hiyo inaweza sema kwao. Napokea mizigo yote inakuwa mikononi mwangu. Na Mungu awasaidie huu mwingine wapo kuinji ya tatu. Yesu awalinde, Yesu awazingire. Sijui niseme nini, maana yake naona kama vile nachanganyikiwa mimi. Lakini pamoja na hii Yesu awajalie mema.
I see.
Yesu ndio tajiri wa vyote. Awafungulie milango ya mbinguni na madirisha.
Ndio.
Mahali palipotoka yote hii. Tena Yesu aongeze maradufu kwa maradufu.
Ndio.
Hiyo nasema mbele zenu na mbele ya yeye Baba iko mbinguni katika kiti cha enzi.
Ndio.
Amena.
Amen.
Amena. Amena.
Ema, ndo kama hivyo tunamaliza kipindi chetu.
Ya, asante.
Tumezungumza vya kutosha na madada zetu mmefanya kitu cha ambacho hakijawahi kutokea hapa.
Sijaona.
Ndo mara ya kwanza tunatoa msaada na msaada mkubwa sana.
Maana sijaona. Ndio naona nasema nachanganyikiwa.
Ila la mwisho tunaomba, tupo chini ya miguu yenu. Tunataka tuweze kusafisha nyumba ya bibi.
Tunataka waweze kupiga
Karibu tena. Karibuni tena.
Staili nyingi sana.
Karibuni tena. Yani.
Lakini pia kuna jana tulivyofika hapa tulileta baskeli ya mkaa.
Nipo.
Baskeli ya mkaa bana, unajua bei yake.
Ipo ndani.
Ipo ndani.
Ipo ndani.
Wache.
Chunguza hapa nyuma ya mlango utaiona.
Bana hadi mkaa bana tumemletea.
Yani. Yani, mkaa upo.
Gunia nzima. Sema tukuionyesha lakini Gunia ipo.
Ipo.
Unaona? Lakini tumalize tu hivyo. Mungu awabariki, kile mlichokitoa kuongezeke na kingine.
Na kingine.
Mimi nazungumza hapa Nyota Tano Official, nyuma ya kamera yupo Maston Creator tukiongozana na kiongozi wangu ambaye huwa hajulikani jina.
Haya.
Bana, bye bye.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.